Wizara ya Afya nchini DRC inawaomba waandishi wa habari kutumia taaluma yao ili kuwahamasisha wananchi kuchukua tahadhari za kujikinga na wimbi jipya la COVID-19 ambalo limeingia nchini humo.
Wapasha habari ya kwanza tunawaomba ni kusema wahimizi wakaaji juu ya muhimu ya kupata vaccin. Vaccin ina protege na inatukinga na hiyo magonjwa ya COVID-19.
Na katika makala yetu ya jamii na maendeleo hivi leo, wafanyabiashara kwenye mkutano wa Misri na Tanzania ulioangazia maswala ya uwekezaji wameonyesha kuvutiwa na maeneo mbalimbali ya kuwekeza katika nchi ya Tanzania.
Ni miongoni mwa ripoti tulizokuandalia katika matangazo ya Kumekucha Afrika, lakini kwanza unasomewa habari za dunia na Harrison Kamau.
Wapiga kura wa Ethiopia leo wanashiriki kwenye uchaguzi wa kitaifa na majimbo, ikiwa zoezi ambalo waziri mkuu Abiy Ahmed ameelezea ni ishara ya demokrasia baada ya kuminywa kwa muda mrefu katika taifa hilo la pili kwa wingi wa watu barani Afrika. Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, Ahmed mwenye umri wa miaka 44 ameleta mabadiliko makubwa ya kisiasa nchini humo tangu kuchaguliwa mwaka wa 2018 kupitia muungano wa vyama tawala. Hata hivyo, baadhi ya wakosoaji wake wanasema kuwa hatua zilizopigwa huenda zikahujumiwa kutokana na madai ya uhalifu wa kivita kwenye eneo la Tigray, suala ambalo serikali inakana. Abiy wiki iliyopita alisema kuwa uchaguzi wa leo utakuwa jaribio la kwanza la zoezi huru na lenye haki, wakati uchumi wa taifa hilo ukiwa umeathiriwa vibaya na janga la virusi vya korona. Uchaguzi huo huenda ukaathiri mataifa ya kieneo kutokana na kuwa Ethiopia inashiriki kwenye swala au masuala ya kidemokrasia ya kieneo kama vile kutoa walinda usalama nchini Somalia, Sudan na Sudan Kusini. Chama kipya cha Abiy cha Prosperity ni miongoni mwa vingine vingi vinavyoshiriki kwenye zoezi la leo. Rais wa zamani wa Ivory Coast ambaye alirejea nchini wiki iliyopita baada ya miaka 10 uhamishoni, Laurent Gbagbo, jana Jumapili ameonekana hadharani wakati akihudhuria misa mjini Abidjan, huku wakazi wa mji wake wakifanya maandalizi ya kumkaribisha nyumbani. Gbagbo ambaye miaka miwili iliyopita alifutiwa mashtaka ya uhalifu wa kivita mbele ya mahakama ya kimataifa ya jinai ICC alihudhuria misa hiyo kwenye kanisa Katoliki la St Paul akikaribishwa na Kardinali Jean Pierre Kutwa. Gbagbo alirejea Ivory Coast Alhamisi iliyopita baada ya serikali kumruhusu arejee nyumbani. Ghasia zilizuka nchini humo baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2010 pale Gbagbo akiwa rais alipokataa kuachia madaraka baada ya kushindwa na rais aliyeko madarakani sasa hivi Alassane Ouattara, swala lililopelekea ghasia na vifo vya zaidi ya watu 3,000. Baadhi ya waathirika wa ghasia hizo wanadai kughadhabishwa na kurejea kwake nchini, huku wakiomba serikali kumfungulia mashtaka mapya. Hata hivyo, kwenye mji wake wa nyumbani, wafuasi wake mwishoni mwa wiki wamekuwa kwenye harakati za maandalizi wakiwa na matumaini kuwa kiongozi huyo atawatembelea hivi karibuni. Na Marekani inasema imepeleka chanjo milioni 2.5 za COVID-19 huko nchini Taiwan, ikiongeza kwa kiasi kikubwa ahadi yake ya awali ya kutuma dozi 750,000. Mkamiti Kibayasi anaisoma ripoti ya mwandishi wa VOA Fan Robinson.
Rais wa Taiwan Tsai Ing-wen alisema kuongezeka kwa idadi ya dozi ni ishara ya urafiki unaosonga mbele. Rais wa Marekani Joe Biden anasema utawala wake utasambaza chanjo milioni 80 kote duniani. Dozi hizo ni sehemu ya msaada wa dozi milioni 500 ambazo Marekani imejitolea kuchangia kwa takriban maeneo 100 kwa zaidi ya miaka miwili ijayo. Utawala wa Biden unapanga kuchangia dozi milioni 200 mwaka huu na dozi nyingine milioni 300 katika mwaka 2022 kwenda nchi 92 pamoja na Umoja wa Afrika. Tangazo linakuja wakati takriban asilimia 45 ya Wamarekani wamepatiwa chanjo kamili dhidi ya virusi vya korona, kulingana na kitengo kinachofuatilia virusi vya korona kutoka chuo kikuu cha Johns Hopkins cha Marekani. Kwa upande mwingine, India yenye idadi ya watu zaidi ya bilioni 1.3 imetoa chanjo zaidi ya asilimia 3 kwa watu wake. Wizara ya afya nchini India ilisema Jumapili kwamba ilikuwa imerekodi zaidi ya kesi mpya 58,000 katika kipindi cha saa 24 zilizopita. India imerekodi karibu kesi milioni 30 za virusi vya korona, wakati wa Marekani pekee ina zaidi ya kesi milioni 33.5. Virusi vya korona vinasababisha ugonjwa wa COVID-19.
Unaendelea kusikiliza Kumekucha Afrika, idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, moja kwa moja kutoka hapa Washington DC. Serikali ya Israeli Jumapili imeidhinisha kubuniwa kwa tume huru ya uchunguzi kuhusiana na mkasa uliotokea mwezi Aprili kwenye eneo takatifu la Kiyahudi na kusababisha vifo vya watu 45. Waziri mkuu mpya wa taifa hilo Naftali Bennett amesema kuwa tume hiyo itachunguza kwa kina ukosefu wa usalama uliopelekea mkanyagano wakati wa sherehe za Lag BaOmer katika mlima Meron. Tume hiyo itaongozwa na jaji wa ngazi ya juu aliyeko ofisini au mstaafu, ikisaidiwa na watu wengine watakaochaguliwa na mkuu wa mahakama ya juu nchini humo. Takriban watu 100,000, wengi wao wakiwa Wayahudi wa Kiorthodox, walikusanyika wakati wa sherehe hizo Aprili 29, licha ya kanuni kwamba ni watu 500 pekee walioruhusiwa kukusanyika kutokana na janga la korona, pamoja na onyo la muda mrefu kwamba mikusanyiko ya aina hiyo ilikuwa ni hatari. Ofisi ya mkuu wa ikulu mwaka wa 2008 na 2011 ilikuwa imetoa ripoti kadhaa kwamba hali haikuwa salama kwenye mlima Meron. Serikali imesema kuwa tume hiyo itachunguza maafisa walioruhusu sherehe hizo kufanyika licha ya kuwepo na onyo. Polisi wangali wana
Unaendelea kusikiliza matangazo ya Kumekucha Afrika kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, VOA, kutoka hapa Washington DC. Habari tuliyoipatia uzito wa juu katika matangazo haya inatupeleka mpaka huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, DRC, ambapo wizara ya afya nchini humo inawaomba waandishi wa habari kusaidia kuwahamasisha wananchi wa DRC ili kupambana na ugonjwa wa virusi vya korona, ambapo wimbi jipya limeibuka hivi sasa nchini humo katika mji wa Kinshasa. Mwandishi wetu Austere Malivika anayo ripoti kamili.
Dr. Stefan Hans Batei kutoka Wizara ya Afya na msimamizi anayeshughulikia swala la chanjo dhidi ya korona hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo aomba wananchi wa eneo hili la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kushika kanuni kutoka kwenye Wizara ya Afya na wanahabari vilevile kusaidia katika vita hivyo, hasa wakihamasisha wananchi.
Wapasha habari ya kwanza tunawaomba ni kusema wahimizi wakaaji juu ya muhimu ya kupata vaccin. Vaccin ina protege na inatukinga na hiyo magonjwa ya COVID-19.
Batei amesema hayo katika mkutano wa waandishi wa habari kutoka mkoa wa Kivu ya Kaskazini na mkoa wa Kivu ya Kusini pamoja na Ituri, mkutano ambao uliitishwa na Sauti ya Amerika, ambako watu wengi walipata mafunzo kuhusu namna ya kutangaza habari kuhusiana na swala la afya, hasa la korona inayoandama ulimwengu hivi sasa.
Ya pili, wapasha habari watusaidie kwa kuvunja hiyo maneno ya uongo inayopita ndani ya matelefone tunayoita ma infodemi, ni kusema ma rumeur inayopita kupitia WhatsApp, kupitia réseaux sociaux, na hiyo inaleta kabisa shida kwa wakaaji. Hiyo mbili wakitusaidia na kuendelea kusensibiliser population juu ya umuhimu wa ndui itatusaidia nao vile vile kupata ndui itatusaidia na itasaidia province yetu na nchi yetu kufukuza hiyo magonjwa mbali.
Kufuatia ongezeko la korona Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Sauti ya Amerika imewapa mafunzo wanahabari kutoka mikoa ya Ituri, Kivu Kaskazini na Kivu Kusini, hasa redio shirika za Sauti ya Amerika.